Serikali mbili ama tatu. Hili unalisemaje?
Mimi nimekwambia tangu mwanzo, mimi mtu mzima na kinachozungumzwa hapa nakielewa, tunachovutana hapa mimi nakielewa, na mimi nimefurahi kwamba hamtaki mimi niingie huko, na wala siwezi kuingia make mimi akili yangu inafanya kazi. Tunachosema sisi au ninachosema mimi sina matatizo hata kidogo na speech ya rais, hata kidogo. Yale ndiyo mawazo yake. Vijana chatemwelewa, yale ndio mawazo yake. Sasa kama akatuonesha yeye msimamo wake ndio ule wa CCM yake au ni msimamo wa Tanzania, hayo yale ni mawazo yake. Mimi sigombani na mawazo ya rais wangu hata kidogo. Kuna usemi ambao sisi tumeupata, tena tumeupata kwa Mwalimu Nyerere, nyie hamjui, nitakwambieni na rafiki yangu hajui.
Lakini
Rais hasutwi.
rais
Hasutwi.
Hasutwi.
Naam.
Rais huelezwa, huambiwa. Kwa hiyo yale ni maoni yake.
Lakini mzee
Tatizo ni kwamba
Sisi tunatakiwa tuzungumze sera, rasimu, ndo kazi yetu sisi kuzungumza.
mzee Moyo, watu wanasema kwa nini kama ni maoni yake asingetoa katika tume, akaenda akatoa katika bunge akati analizindua sasa.
Huwezi kumwingilia, ana hiari yake.
Decision.
Yule ndo mkubwa wetu. Anataka kusema atasema popote pale, huwezi kumwambia hapa sema pale useme. Hilo naambia mie. Mzee Moyo kule leo unakwenda kwenye kufungua kongamano ile ili usiseme, lakini yule huwezi kumwambia usiseme.
Sawa, tupokee simu ya kwanza. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Naam, karibu jitambulishe na moja kwa moja kama kuna swali tunakukaribisha.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Hamisi, nakaa Kikwajuni. Kwanza tu nitawashukuru wazee wangu ambao wapo leo afisi hapo na kaka yangu mzee Riyami. Kwa kweli mimi kwanza nimefaidika sana kwa sababu mjadala huu leo umekusanya watu ambao ni Wazanzibari, Wazanzibari halisi wanaojitambua na wanaweza wakakaa, kumbe tukakaa tukakubaliana kama tulivyoileta serikali hii ya umoja wa kitaifa. Mimi naweza kusema tu, kwanza naanza moja kwa moja katika mjadala wetu. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikupata hofu wala wasiwasi, isipokuwa nitapata hofu ndani ya Bunge la Katiba, kwa sababu hotuba ya Mheshimiwa Rais nikazungumza yeye ni mwenyewe Mheshimiwa Rais na kaelekeza watu ni kama yeye, lakini pale hatokuwepo katika kujadili rasimu ile, na akazungumza kama yeye ana rasimu yake mwenyewe, lakini kwamba katoa maelekezo na kaichambua, na kama tumwache kwamba sasa hivi yeye alipotoa maelekezo ndio maana akaanza kusema tuwacheni wajumbe na kuacheni wajumbe kazi kwenu. Lakini hapo hapo tuangalie rais kishazungumza, sasa tulizame Bunge la Katiba, tusichochee watu zaidi katika masuala ya kisiasa. Mzee wangu Moyo kasema tukiingia kwenye siasa hatutopata katiba iliyokuwa safi kwa wananchi wa Tanzania, tutapata katiba iliyokuwa haitoturidhisha kwa upande wa bara na kwa upande wa Zanzibari, kwa sababu sasa hivi rasimu ile iliyoshushwa ni ya serikali tatu. Kwa hivyo tunaweza tukaijadili na tukaichambua tukatizama nini kinachotuelekeza kwetu sisi, kwa sababu ni katiba ya wananchi wa Tanzania. Na sasa hivi imefika muda miaka 50 katiba ibadilike. Tangu mwaka 64 kurudia 77 katiba hiyo imeanza kutengenezwa mwaka 77, na pale ndipo sasa hivi tushakaribia miaka 50 sasa tunaisherehekea. Je, mabadiliko aliyotaka mwenyewe Mheshimiwa Rais kataka pamoja na viongozi wa kitaifa na akawataja pale, tulishirikiana na baraza la wazee. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais kazungumza yeye na kamaliza. Suala langu liko hapa. Kwanza nataka kumuuliza mzee wangu mzee Hassan Nassoro Moyo ni mzee wangu wa karibu sana, na pamoja na wote hao nataka kumuuliza, je, katika watu waliowataja 20 anaweza kumtajia kwa upande wa Zanzibar alikuwemo nani na nani katika watu 20 walikuwepo? Na suala langu la pili, nakuja kwa Riyami, nataka kumuuliza Mheshimiwa Aboud Jumbe, marais wa kwanza, marais wa pili wa Zanzibar, alikwenda mwaka 84 kule Dodoma, Akenda kule ambaye karudi hapa wakajiuzulu kabineti nzima. Wale walijiuzulu kwa sababu gani na nini? Suala langu la pili namuuliza mzee wangu hapo Moyo, swala langu la tatu namuuliza mzee wangu Moyo ni kama yeye alikushuhudia muungano kuunganishwa, mwanzo wa muungano kulikuwa na kero ngapi? La mwisho kabisa, nashauri na napendekeza, natoa kauli yangu, taifa moja, taifa letu, nchi yetu, katiba yetu, wananchi, sio ya viongozi wanasiasa wala sio viongozi wa kitaifa, ya wananchi.
Kesi ya Mzee Jumbe 1984 ni nzito. Nzito sana. Nafikiri Mzee Jumbe kujiuzulu kwake 1984 inajulikana wazi wazi na kwa nini baadaye wote wakaondoka hapa. Isipokuwa mimi nitajibu kwa mkato kabisa, katiba ilivunjwa. Mzee Moyo ni shahidi katika waliokuweko Dodoma siku ile. Katiba ilivunjwa kwa sababu katiba ya Zanzibar hairuhusu rais kufukuzwa kazi au kujiuzulu ndani ya bunge la Chama cha Mapinduzi. Though katiba ya miaka ile ilikuwa ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini alikuwa aje zake Zanzibar ndani ya Baraza la Mapinduzi, akakae na wapinduzi wenzake, aresign accordingly, wamkubalie, kwa sababu Zanzibar ilikuwa ina katiba toka 1979. Katiba tunayotumia sisi 1977, ambapo hawa mabwana wengine walikuwa ni ma-RDD, wengine walikuwa wakuu wa mikoa, wengine na nini, na ndo wabunge wale wale. Ile ni party supremacy kama kawaida yetu ya vichama kuchukua chama kika precedent kwenye mambo mengine. Katiba ilivunjwa, wanasheria wanajua, na yule mzee ndo maana akazuiliwa, akakaa kwake Kigamboni kwa zaidi ya mwaka mmoja, haruhusiwi kuja hapa, wake zake walioko hapa wamuoni kule, watoto wake hawaendi, waliokuwa wakenda wakenda tu na kadhalika na kadhalika, kwa sababu katiba ilivunjwa. Na mimi nataka aje mtu yote aliyesoma anisute kwamba katiba haikuvunjwa. Asante.
Naam. Okay, baada ya sababu labda mzee Moyo na maswali yako mawili hapo. Wale watu 20 kwa Zanzibar tutajie.
Siwezi kuwataja wote bwana wewe, wengine washakufa.
Naam, wachache. Wachache wataje.
Lakini kwa Unguja kwanza, bora nianze kwa bara.
Wachache tu. Naam.
Bara kwanza alikuwa katibu mkuu wa TANU ambaye Mseko wakati ule.
Ndio.
Alafu kwa Unguja alikuwa Mzee Thabiti Kombo, ndio alikuwa chairman wetu ambaye ni katibu mkuu wa SP. Marehemu Seif Bakari, marehemu Natepe, kwa kutaja wachache. Na kwa kule nimeshakutajeni huyo Kingunge Ngombale Mwiru,
Kingunge.
Kingunge.
Nafikiri na wawili watatu hivi.
Na asante, wanatosha hapo.
Wanatosha hao.
Na labda kwa mwanzo sasa muungano kulikuwa na kero ngapi kule mwanzo sasa?
Wakati muungano ndo kwanza unaanza.
Unazozikumbuka? Unaanza. Kero zilikuwa ngapi?
No, wakati tunaanza muungano kulikuwa hakuna kero. Sisi tunaanza muungano, kero zitatokea wapi?
Hakuwa na kero.
Tunaanza muungano.
Kwa zilianza kuchomoza baada ya muda gani? Baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, muda gani ndo zikaanza kuonekana kero?
Nikikuelezeni nafikiri nitachukua tu wazi. Na mimi huwa sipendi kueleza kitu kifupi ikawa mtu akufahamu akaondoka na maana anayotaka mwenyewe. Kuna hatari yake.
Haya, tupokee simu nyingine basi hapa. Habari za
Halo?
Jitambulishe.
Okay, Said Salum.
Haya, karibu.
Mimi nahisi CCM wafahamu lolote kuhusiana na masuala ya muungano, kwa sababu muungano huu umekuja 64, CCM umekuja juzi, shanifahamu. Na muungano huu wa nchi sio muungano wa vyama. Sasa wao, nataka nimuulize Baraka Shamte anaambie, je, muungano huu umekuja mwanzo CCM na muungano ipi kilichokuwa mwanzo, na anaambie Zanzibar na CCM ipi iliyokuwa mwanzo, kwa sababu picha ya Kikwete imeonyesha wazi kwamba yeye yale matakwa alizungumza pale ni matakwa ya CCM, matakwa ya wananchi. Na halafu Kikwete na Warioba.
Unapomtaja Kikwete simkate jina, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumuita tu Kikwete ni lazima uweke kile cheo chake kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraka Shamte, tuende katika swali hili ambalo limekuja kwako.
Kwa kweli, kwanza kulikuwa na swali limeulizwa, ilikuwaje Aboud Jumbe akajiuzulu? Wajibuji wamebabaisha tu, hawakutoa jibu. Nani chanzo cha kujiuzulu Aboud Jumbe? Sasa hilo ni hili li serikali tatu. Na nani alilisababisha kujiuzulu? Wanamjua wao, wameshindwa kumtaja. Ulimwengu utasikia na watamjua, naye mwenyewe atajijua alipo. Ndugu yangu huyu aliozungumza habari ya kwamba kipi kimeanza mwanzo, Zanzibar iko tokea wakati wa Mwinyi Mkuu.
Wafalme wa Omani 11 wametutawala hapa, hawakuuliza Zanzibar ilianza mwanzo au wao. Sasa tukizungumza ukoloni, kuanza mwanzo na kuanza mwisho si muhimu. Muhimu wakati tulionao. Generation mpya.
Mimi na swali langu tu la mwisho kabisa kumuuliza mzee wetu hapa, Mzee Nasoro Moyo, katika yale mambo ambayo yamekubalika huko nyuma, mambo 11 nafikiri. Si nataka kufahamu kidogo kwa uelewa wangu mdogo, ni nani kayaunganisha haya yamefika 21 mpaka hivi sasa, na Wazanzibari walishirikishwa vipi mpaka mmetoa mgogoro kiasi?
Yalikuwa 11 eh? Hayo ndio tulianza nayo kweli unaposema, na haya yaliongezwa mpaka 85. Mimi niko katika serikali, siwezi kukwambia hili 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 liliongezwa, siwezi kukumbuka hivyo, lakini yapo yaliongezwa mpaka mimi naondoka, yapo yaliongezwa na yapo yaliongezwa kwa mujibu wa mazungumzo ya sisi na wenzetu, na yapo yaliongezwa kutumia madaraka ya rais wetu Mwalimu Julius Nyerere. Nadhani ningekujibu hivyo mimi.
Asante.
Kuanzia 85 mpaka huku sijui, maana mimi sikuwa serikalini.
Asante Mzee Moyo. Labda tutarejea kwako kwa dakika ya mwisho. Labda tuanze na mzee wetu Baraka Shamte. Lolote ambalo nayo tukupe nadhani sekunde kadhaa hivi ambayo nataka kuzungumza.
Kwa kweli mchakato huu wa kushtukizia ulipangwa, lakini mimi niko tayari 10 wawe hawa. Na nimekuwa nikitoa challenge mara nyingi, ufanye mdahalo bwawani, wakusanyike, nikae pembeni, aweko mwenyekiti. Yaliyoongezeka ni pamoja na sarafu, kwa sababu kabla ya muda wote Zanzibar hatukuwa na sarafu. Jemshid kafa hapa tuna pesa moja. Hatukuwa na pesa Tanzania. Utawala wa Wamanga miaka 12 waliotawala hatukuwa na currency. Tukitumia currency ya India. Baadaye tukatumia currency ya Afrika ya Uingereza. Ikaja ya Afrika Mashariki. Ilipovunjwa shirikisho la Afrika Mashariki, ndiyo mambo kadhaa ikiwemo benki, sarafu ndio yakaletwa, na mambo ya hali ya hewa yalikuwa wakati huo yako kule, kwa sababu sio wakati huo tuko Zanzibar hapa. Mambo kadhaa wa kadhaa yalikuwa Kenya katika shirikisho la Afrika Mashariki. Haya yanayotajiwa leo mamlaka tuyapate yalikuwa Afrika Mashariki pamoja na currency. Hatukuwa nayo. Kwa hivyo sie Zanzibar hatuna asili ya kuwa na currency. Napenda watu waelewe hivyo na tusidanganywe.
Asante sana Baraka Shamte. Labda tuje kwa mzee wetu Adi Yami, kama kuna lolote dakika moja au sekunde kadhaa hivi kubadilisha.
Unajua sifikiri kama vijana wa leo hasa nyinyi.
Ndio.
Na alhamdulillah nishafika 57 kakaangu Shamte.
Hongera sana.
Lakini sifikiri kama vijana wa leo wanataka kujua James kafanya nini, alifanywa nini. Na ni kweli Zanzibar haikuwa na sarafu wanavyoita, kwa sababu ilikuwa na East African Currency Board. Nafikiri Mzee Mwinyi alikuwa ndio yumo. But hata pasipoti Zanzibar haijawahi kuwa na pasipoti. Hata mabwana wamepindua serikali haijawahi kuwa na pasipoti. Yule alikuwa Mngereza na pasipoti ya Kiingereza. Mimi sikuiwahi hiyo. Huyu vile vile alikuwa Mngereza, pasipoti ya Kiingereza, mimi sikuiwahi.
Mzee Moyo.
Mzee Moyo hakatai hao wote wawili. Wakisafiri na pasipoti ya Kiingereza, huyu bwana akaenda kusoma Urusi na pasipoti ya Kiingereza. Sasa vijana wa leo wanataka mambo kweli. Sifikiri wanataka kujua James akifanya nini, hakufanya nini. That time is gone. Time ya leo kijana anataka kujua kwa nini umeme anaulipa na kwa nini ghali hivi. Kwa nini mafuta yako 2000 na kwa nini hawezi kununua? Kwa nini hapati kusoma? Kwa nini scholarship yeye anaitafuta kwa shida? Kwa nini hospitali mpaka leo ile pale? Kunajengwa mnara ule pale Kisonge, mnara wa bilioni ya wazazi ni toka zama za Aga Khan alipotujengea ile pale. And that's what I want. Na ndio nataka watoto wangu, mimi na wajukuu tayari kama alivyokuwa na Baraka pale. Hicho ndio tunachotaka, sio Jamshid. Who is Jamshid? Yuko Uingereza kule ana majumba mazuri, manini, na watoto wake wamesoma vizuri, wanaishi vizuri, wanatembea na magari mazuri. Zanzibar tuna matatizo. Kwa hiyo na pale padogo nitapagusa. Aliposema Baraka akasema nani kamfukuza Mzee Jumbe? Hapana, hakufukuzwa na mtu mmoja Mzee Jumbe, wote walikuwemo. Mzee Moyo alikuwepo, wote walikuwemo, wote wote. Dr. Salmini alikuwemo, tena alikuwa ndo katibu Dodoma. Sasa tukimkamata baadaye akawa rais Mwinyi, wote walikuwemo hao, wote walikuwemo collectively yalipotokezea yale majanga ya siku ile. Kwa hiyo kama vijana tusidanganywe na mtu kusema kwa kitu, lakini hebu tizama leo. Mimi niite siku yote naambia usiweke kina Baraka 20, weke 100. Neno ni lile lile, tunataka vijana songa mbele, tunataka vijana tupaache hapa pachafu. Asante sana.
Asante sana Mzee Adi. Labda sogeze kwa mzee wetu Bimani. Anza kwa sababu tutatoka tu. Kama una kumalizia. Tutoka. Yeah.
Ana mimi namalizia kama vile ambavyo wenzangu wamemalizia, wamekuwa na mawazo tofauti. Mimi nafikiri kinachotumaliza Zanzibar ni ubaguzi, na tukiendeleza sera za kibaguzi watu watamaliza nchi hii. Nchi hii itamalizwa kwa sababu madalali wako wengi wa kuimaliza nchi hii na wameshika bendera. Sisi mimi unikusanyie CCM 10,000 na wakubwa wa wote hawa, nusu dakika tunawamaliza. Hawana hoja, ni watu wa kutumikia, wameamua kutumikia kile wasichokijua. Tunachowaomba Wazanzibari, tusimame pamoja sasa hivi, tusimame tudai nchi yetu. Hii nchi ni huru, nchi imeingia kwenye mapinduzi, ni dola ya Zanzibar. Hakuna njia ya aina yoyote ya kutaka kuibadilisha hii iwe ni dola tegemezi.